Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Na leo ni siku ya 22 au mfululizo wa 22 tangu tulipoanza kujifunza somo hili, lakini pia tangu tulipoanza kufanya maombi. Na Mungu anayo makusudi mazuri. Nia na makusudi ya Roho Mtakatifu ni kutuponya kutoka katika vifungo ambavyo msingi wake ni historia. Historia ya maisha yetu ndiyo inatufanya tuwe jinsi tulivyo leo. Maadamu uko hai siku hii ya leo, wewe ni sehemu ya historia. Wewe ni matokeo ya historia. Kwa hiyo tukitaka kujua kwa nini uko jinsi ulivyo, tutaangalia historia yako. Historia ndiyo profile ya maisha yako. Na historia inaanzia katika siku ambako mimba yako ilitungwa katika tumbo la mama yako, halafu inaendelea katika siku ya kuzaliwa, halafu inaendelea katika kukua, halafu inaendelea na vipindi vingine mpaka kufika mahali ulipo. Na tumeshapita katika kipindi cha kwanza cha historia, kipindi cha kutungiwa mimba, na tukapata nafasi ya kuomba. Na Mungu Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu sana kutupa nafasi ya kuangalia na kuingia kipindi cha pili cha historia ambacho ni kipindi cha kuzaliwa. Na kwa mujibu wa maandiko kwenye kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12, maandiko yanatuambia wazi kabisa ya kwamba shetani alijitokeza katika muonekano au katika sura ya joka, akimsubiri mwanamke aliyekuwa mjamzito apate kuzaa, ili azapo amle mtoto wake. Na kilichotokea katika kitabu cha Ufunuo ni kitu ambacho kinatokea katika maisha ya kila siku. Kila mtoto anayezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake anakutana na vita ya joka. Wako watoto ambao walishindwa nguvu au hawakupata msaada wa kiroho kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na joka akawashinda nguvu. Kwa hiyo walipotoka katika matumbo ya mama zao, walitoka wakiwa wameshakufa tayari. Kwa hiyo wengine waliopata nafasi ya kuishi ndio mimi na wewe. Bwana asifiwe. Pamoja na kwamba tumepata nafasi ya kutoka katika matumbo ya mama zetu tukiwa salama, lakini shetani katika sura ya joka bado ana vita yake, bado ana vita yake. Na moja kati ya vita ambayo anaifanya joka ni kuondoa vitu tulivyoshuka navyo kutoka mbinguni, kuondoa nyota tulizotoka nazo kutoka mbinguni, na kutuwekea giza, na kutuwekea ugumu wa maisha, na kutuwekea magonjwa, na kutuwekea vifungo vya kila namna ambavyo vimekuwa vikitutesa katika maisha yetu. Na imempendeza Mungu kupitia damu ya Yesu na jina la Yesu tuweze kutoka tukiwa na ushindi katika vita hii, kwa sababu ukisoma maandiko yanatuambia nao wakamshinda joka, wakamshinda shetani aliyejidhihirisha katika sura ya joka, wakamshinda kwa damu ya Yesu. Na tangu siku ya jana tulipoanza maombi haya, tumeanza kufanya maombi ya vita tukitumia damu ya Yesu kama silaha. Bwana asifiwe. Na tunaendelea na maombi. Na asubuhi, wale ambao walikuwepo asubuhi, tulifanya mkakati wa 7, kipengele cha kushughulika na giza lililotamkwa katika maisha, na tulipata nafasi ya kuomba. Sasa leo tunataka tufanye mkakati mwingine wa maombi, mkakati namba 8. Na mkakati huu unasema hivi: tumia jina la Yesu kung'oa roho zote zilizopandwa kwenye maisha yako kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Tumia jina la Yesu kung'oa roho zote zilizopandwa kwenye maisha yako kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Watu wengi sana sana wamepandiwa roho za kila namna tangu walipotoka katika matumbo ya mama zao. Ziko roho nyingine zimeingia katika maisha ya watu kupitia majina waliopewa. Kwa hiyo zile roho zinatembelea juu ya majina yao. Lakini hayo majina waliyapata lini? Hayo majina waliyapata walipotoka kwenye matumbo ya mama zao. Na kuna roho nyingine ambazo haziendani na majina, lakini zilipandwa katika siku ya kuzaliwa. Kwa mfano, kuna roho za magonjwa, kuna roho za kushindwa, kuna roho za kukataliwa, kuna roho za kuonewa, kuna roho za kusalitiwa, kuna roho za kurudi nyuma, kuna roho za umaskini, kuna roho za kila namna ambazo ibilisi anazipanda katika maisha ya mtu anapotoka katika tumbo la mama yake.
Na kwa sababu hizi roho zilipandwa katika siku ya kuzaliwa, na tumeshapita katika shule na tukaona ya kwamba siku ya kuzaliwa ni siku ambayo ina tumbo lake la uzazi linalojitegemea. Kwa hiyo roho inapopandwa katika maisha ya mtoto kwenye siku ya kuzaliwa kwake, ile siku ina tumbo la uzazi. Kwa hiyo inapokea mbegu ya ile roho, alafu inaitunza ndani yake, inaanza kuifanyia malezi mpaka baadaye kinazaliwa kitu katika maisha ya yule mtoto. Katika siku hii ya leo tukimtizama mtu tunaona maisha yake hayajakaa sawa, lakini ukitafuta historia utagundua kuna roho ambayo ilipandwa alipotoka katika tumbo la mama yake, na hiyo roho imekuwa ikimtesa maisha yote. Yeye mwenyewe pengine hapendi aina ya maisha ambayo anayaishi, hapendi aina ya mwenendo anaoenda nao, lakini anashindwa namna ya kutoka kwa sababu kifungo ambacho amekamatwa au kifungo ambacho shetani alimfunga kwa kusimamia kwenye tumbo la uzazi la siku ya kuzaliwa kwake, na shetani amekuwa akikifuatilia katika maisha yake yote. Lakini asante Yesu, tunayo nguvu, tunayo mamlaka ya kutumia damu ya Yesu, ya kutumia jina la Yesu kutengua na kuvunja hivyo vifungo ili tuweze kutembea na kuishi katika maisha ya ushindi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Sasa katika maombi haya ambayo tunataka tuingie katika maombi hapa, tunaenda kutumia mamlaka tulionayo katika jina la Yesu kuamuru kila kilichoingia katika maisha yetu siku ya kuzaliwa kwetu kipate kutoka. Kila roho iliyopandwa ndani ya maisha yetu kwenye siku ya kuzaliwa kwetu ipate kuondoka. Bwana asifiwe. Uko tayari kwa maombi? Ninaomba usimame kwa miguu yako tuingie kazini. Kandiri shata rabasaka mandiri karabashata rapakori mashindiri katarabashita rimasinda rabakori mashanda. Sema: Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako siku hii ya leo kama mfalme, kama mfalme, ninakuja kama mfalme, ninakuja kama mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila roho zilizopandwa kwenye siku ya kuzaliwa kwangu ninazing'oa leo, ninazing'oa leo, ninazing'oa leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho iliyopandwa kwenye siku ya kuzaliwa kwangu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia maisha yangu, achia maisha yangu, toka, achia, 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 toka, achia. Haya, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuziamuru hizo roho zilizopandwa kwenye siku ya kuzaliwa kwako zitoke na kukuachia, zitoke na kukuachia, zitoke na kukuachia. Na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao mahali popote pale ulipo, naenda mbele za Mungu kama mfalme, tumia mamlaka ulionayo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Inawezekana unasumbuliwa na magonjwa, inawezekana unasumbuliwa na magonjwa. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu uliye hai, kila roho za magonjwa zilizopandwa katika siku ya kuzaliwa kwangu ninazing'oa leo, ninazing'oa leo, ninazing'oa leo, ninazing'oa leo, ninazing'oa leo, na kuziamuru zitoke na kuniachia, zitoke na kuachia maisha yangu, zitoke na kuachia maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Kandarapashandarabashita, rikashandarabashandarabasita, rimashandarabasandarabakorimandira. Kila eneo ambalo unajua unateseka kwenye maisha yako, kama ni magonjwa, mwambie Mungu, ninatoa roho za magonjwa kwenye maisha yangu. Kama ni umaskini, mwambie roho za umaskini, toka, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Kama ni roho ya uzinzi, iambie roho ya uzinzi, toka, achia maisha yangu, achia maisha ya watoto wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama ni roho ya kukataliwa, iambie roho ya kukataliwa, toka, achia maisha yangu. Kama ni roho ya kushindwa, iambie roho ya kushindwa, toka, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Zitaje kwa majina yake, zitaje kwa majina yake, zitaje kwa majina yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapashanda rapashita ripashanda rabasanda rabakori mandira rikashanda rabasata rabakasika. Hizo roho zikuachie, hizo roho zikuachie, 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 zikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya magonjwa, hiyo roho ya magonjwa iliyopandwa ndani yako kutoka kwenye tumbo la mama yako, kutoka siku ulipotoka kwenye tumbo la mama yako, hiyo roho itoke, hiyo roho itoke, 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 ikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Endelea, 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 endelea. Kandarabashita rima shandarabakori mandira rapa shandarabakori mandira rima shandarabasandarabakorimandira, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kila roho za udhaifu toka, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu.
Ndio, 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 ndio. Peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, roho zote katika jina la Yesu. Ndio, tunapeleka damu Yesu, toka, achia, ndio, katika jina la Yesu, ndio, roho zote, roho ya kukatalia, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, katika jina la Yesu, achia, toka, chomoka katika jina la Yesu.
Rapa shanda rapa kori mandira, katika jina la Yesu.
Roho ya kiburi, roho ya kiburi, chomoa, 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 chomoka, toka, toka katika jina la Yesu. Juu ya siku ile, juu ya siku yako ya kuzaliwa, neno lolote lililosemelewa, neno lolote lililosemwa kutoka kwenye vinywa vya wale waliokuwa na kupokea, vya wale ambao waliokupokea kwenye mikono yao, katika jina la Yesu tunasema toka, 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 achia, achia kwa damu ya Yesu tunaachilia moto, kwa jina la Yesu tunaachilia moto. Chomoka, shindwa, toka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Roho toka, roho ya madhaifu, roho ya madhaifu, roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za kukataliwa, roho za kushindwa, tunasema toka adui, toka katika jina la Yesu, toka we adui, toka we shetani, toka we shetani, roho ya kiburi toka, roho ya kusingiziwa toka, roho ya uchawi toka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Anda pashata rapa shanda rabakori mandira rika shanda rabashata rapa kori mashita rima shanda rapa kori mashita rimandira bashata rimandira bashata riko sata
Juu ya siku yako ya kuzaliwa, sema chomoka, chomoka, chomoa, chomoa katika jina la Yesu, chomoka katika jina la Yesu, chomoka katika damu ya Yesu, chomoka katika jina la Yesu, chomoka katika jina la Yesu, chomoa, piga, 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 peleka damu Yesu, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu katika jina la Yesu.
shanda rapa kori mashita rima shanda rabasika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rapa shata rabasika. Moto wa damu ya Yesu pite, moto wa damu ya Yesu pite katika jina la Yesu.
Roho zote za mashambulizi, roho zote za mashambulizi, roho zote za mashambulizi, juu ya siku yako ya kuzaliwa tunazitoa, tunazihamisha, tunazikataa katika jina la Yesu.
Hizo roho za udhaifu chomoka, achia mwili wake, achia mwili wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka, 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 chomoka, toka kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, pepo na majini, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Ndio, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu kwenye siku yako ya kuzaliwa katika jina la Yesu. Ndio, usinyamaze, ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu katika jina la Yesu.
Rapashatandarabakorimandira rikashatandarabakoribasika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu inenaye mema ikapite, ikapite, ikapite katika jina la Yesu. Roho zote ikiwepo ya kukataliwa, roho zote ikiwepo ya kusingiziwa, roho zote ikiwepo ya kiburi, roho zote ikiwepo ya kukataliwa, katika jina la Yesu.
Hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Hizo madhabahu zilizosimamia uteka wako, hizo madhabahu zilizosimamia ugonjwa wako, tunazipasua, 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 tunazipasua kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, peleka, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Kila roho, kila roho iliyosemwa juu yako siku ya kuzaliwa kwako, iliyosemwa siku ile ulipozaliwa, sema kwa jina la Yesu, achia, toka, achia, toka, achia, toka katika jina la Yesu. Tunaachilia moto na damu ya Yesu ikapate kutafuna, ikapate kumeza, ikapate kuhakikisha inateketeza, ikapate kuondosha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Rapashatarabakori mashita rikasatandarabashatandarabashika rikantarabashandarabashika.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu nena mema, damu ya Yesu iokoe, damu ya Yesu ndio ikapite, ipite,
Moto wa damu ya Yesu upite kwenye mishipa yako, moto wa damu ya Yesu upite kwenye damu yako, moto wa damu ya Yesu upite kwenye mifupa yako, moto wa damu ya Yesu upite kwenye mwili wako, katika jina la Yesu. Wewe udhaifu kuachie, wewe udhaifu kuachie, wewe udhaifu kuachie, haya magonjwa yakuachie, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu.
iachilie damu ya Yesu, damu ya Yesu twende yakatoweke, yakakwachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ndio, mwachie, mwachie mama, mwachie mama, mwachie mama, kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu.
Fire in Jesus mighty name. Fire in Jesus mighty name.
Piga ndio moto, tunaupeleka moto na damu Yesu, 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 ikapite kila mahali, ikapite kwenye mwili wako, ikapite kila kiungo cha mwili katika jina Yesu, kwenye damu ikapite, damu Yesu ikapite kukagua damu zetu, ikapite kukagua mishipa katika jina la Yesu. Roho zote tunazichomoa, roho zote tunaziharibu, roho zote na mapepo na majini yote katika jina la Yesu tunapiga damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Rapashatarabashike, rapashandarabashatandarabasike.
Damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Hiyo roho ya kuonewa ikuachie, hiyo roho ya kusingiziwa ikuachie, hiyo roho ya udhaifu ikuachie, hiyo roho ya kurudi nyuma ikuachie, hiyo roho ya kusalitiwa ikuachie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hiyo roho ya umaskini ikuachie, hiyo roho ya ufukara ikuachie. Achia kwa damu ya Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunasema haina nafasi, haina nafasi, haina nafasi. Tunaachilia moto na damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, ikapite kila mahali, ikapite nafsini mwetu, ikapite katika jina la Yesu. Kagua, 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 kagua Bwana Yesu.
Kanda rapashata rapakarabashata rapashatanda rapashata rapashatanda rapashata rabashata rapashata rabashata rabashata rapashatanda rabashata rabasiki rapashatanda rabashata rabakori bashiti rapashata rabashinda rabasiki rapashatanda rabakori mashiti rapashanda rabashata rabakori mandia rikashatanda rabashata rapakori mashiti ndikata rabashiti kanda rabashata rabakori bashiti rikasatanda rabakori bashiti katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Pita damu yako Yesu ikapite, kagua kila mahali, kakague kila eneo, ikakague, ikapite ikikagua, ikapite ikikagua katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaipeleka damu ya Yesu. Hakuna nafasi ya adui, hakuna nafasi ya adui. Damu yako Yesu iokoayo, damu yako Yesu inenayo mema, damu yako Yesu iponyayo, damu yako Yesu itakasayo, damu yako Yesu inaondoa mapepo, inaondoa kila roho, inaondoa kila nguvu za adui. Kwa jina Yesu ndio tunaipeleka sasa, ikafanye kazi saizi mahali hapa, ikapite kila mahali, ikapite kwa mtu mmoja moja, ikapite kwetu, ikapite ikikagua, ikapite ikisafisha, ikapite ikiondosha, ikapite ikiunguza, ikapite ikiteketeza kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti ali hai. Roho Mtakatifu,
Kanda rabashata kandi mashanda rabashata rapakori mashanda rapakori mashanda kanda rabashata rapakori
damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai inenayo mema, isikae kimya, isinyamaze kimya, bali ikapate kupita ikihudumia, kapate kupita ikisafisha, Kapate kupita ikiunguza kila mpango wa adui, kila kusudi la adui, kila neno lolote lile lililotamkwa, lililonenwa, lililosemwa juu yetu, kwa damu ya Yesu na kwa jina Yesu.
Kanda rapashata. Kanda rapashata. Kanda rapashata. Kanda rapashata. Yenda rabashiki. Inda rabashanda rabashanda rabashata.
Kiasi ambacho kimeachilia roho machafu, kiasi ambacho kimeachilia madhaifu, kiasi ambacho kimeachilia mateso, kimeachilia nguvu zote za uharibifu, kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu.
Rapakori mashata. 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 Rapakori mashanda rabashata. Kandi shanda rabashata. Rapakori mashata. Kandi shanda rabashata.
Damu yako Yesu inene mema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Rabashata. Msema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, roho ya uzima, roho wa uzima, roho wa uzima, ingia ndani yangu sasa, ingia ndani yangu sasa, ingia kwenye mwili wangu, ingia kwenye mwili wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pita na uzima wako, pita na uzima wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuiambia roho ya uzima ishuke ndani yako sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ita uzima, ita uzima, ita uzima, ita uzima, ita uzima, ita uzima, ita uzima katika jina la Yesu.
Tamka uzima kwenye mwili wako, tamka uzima kwenye maisha yako.
Juu ya afya yako, ya uzima kwenye mwili wako, tamka uzima, tamka afya njema, afya njema, tamka afya njema, tamka afya njema, tamka afya njema, tamka afya njema katika jina la Yesu.
Kanda rabashanda rabasata rapa shanda rabashata rabakore mandira kanda rabashanda rabashata rikanda rabashanda rabasata barabakore mandira kapa rapashata rabasika rapasata narabakore mashita rapasata rabashanda rabasata rapashata rabakore mandira bashata kanda rabashindi risanda rabakore basika rikandira bashanda rabasata rabakore mandira kandiri shanda rabasata rabakore mashiti kandiri shanta rabakore mandira kanda rabashata rabashata rapakori mashata rabakori basika rapakori mashata rabakori mashite katika jina la Yesu.
Kila mmoja sasa apokee uzima ndani ya nafsi yake, ndani ya mwili wake, ndani ya mwili wake, ndani ya afya yake, ndani ya siku yake ya kuzaliwa. Katika jina la Yesu tunasema ukombozi upatikane na nguvu ikapatikane, uponyaji ambao Bwana umeuachilia kwa ajili yetu, tunasema uzima njoo kwa damu ya Yesu, uzima njoo kwa damu ya Yesu, uzima njoo katika jina la Yesu, uzima njoo katika jina la Yesu. Ingia kwetu sasa, ingia mahali hapa sasa, tamkia kila kitu unachokifanya, tamkia kazi yako uzima, tamkia kazi yako uzima, tamkia biashara yako uzima, tamkia ufugaji wako uzima, tamkia watoto wako uzima, tamkia kazi yako uzima, tamkia kila unachokifanya kipate uzima katika jina la Yesu.
Rapashata rabakori mashite rapashanda rabakori mandira rapashata rabakori mashata
Tamka uzima, tamka uzima, tamka uzima.
kanda rapashata rapakori mashata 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 kandiri shata rabakori mashata kanda rabashikindiri sata rabakori mashata
Ita uzima njoo, ita uzima njoo kwenye mafanikio yako, ita uzima njoo mwilini mwako, ita uzima njoo ndani ya familia, ita uzima njoo katikati ya watoto wako, katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikashuke sasa, nguvu ya Mungu ikashuke sasa, uponyaji tunauita sasa mahali hapa Baba, mahali hapa Mfalme, mahali hapa Jemedari, mahali hapa Mungu wetu, katika jina la Yesu uzima njoo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
karabashanda rabasata rabakosaka karabashinda rabashata katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kanda rabashindiri karabashata rapakori mashanda rabasiki kandirishata. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ushindi mkuu. Rabashanda rabasaka mandiri shanda rabakori mashata kanda rabashanda rabasaka rabakori mandira. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Hongereni kwa ushindi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nikuombe uchukue sadaka yako, tumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya ambayo tumeyafanya kwa muda huu na kwa sahihi, katika jina la Yesu. Tunajua Mungu ni mwaminifu, ametusikia, na Mungu ndiye anayeleta uzima kwetu, na sisi kwa sababu tumemuomba, na yeye mwenyewe amesema tuombe, na sisi tumeomba, na sisi tumeshampelekea haja. Tuamini kwamba Mungu ameenda kusikia na anaenda kufanya katika jina la Yesu. Pokea sadaka na pokea na sadaka zetu tunazoziunganisha kwa njia ya maombi haya, ili Mungu pia akapate kusimama katikati ya hilo. Yamkini katika siku ile ambayo umezaliwa walitoa sadaka, yamkini walisema vitu mbalimbali, yamkini kuna kitu kilitolewa kama sadaka kwa njia ya damu, kikamwaga damu, damu ikamwagika, walitoa. Na sisi hatuna namna nyingine ya kufuta, lazima tufute kwa damu ya Yesu. Lazima tutoe sadaka za kumwambia Mungu Asante kwa sababu na sisi katika siku ile hata kama walitamka, sisi tumeshafuta na tumeachilia uponyaji katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kusema asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo Mungu unavyoendelea kutuhudumia siku kwa siku, na tukiona utukufu wako siku kwa siku, tukiona nguvu zako siku kwa siku, tukiona neema yako Bwana siku kwa siku. Asante Roho Mtakatifu kwa jinsi ambavyo Bwana umesema na kusanyiko hili, umesema na watoto wako hawa, umesema na sisi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, watoto wako Mungu tunaamini katika jina la Yesu, nguvu hii ambayo Bwana tumeipokea kutoka kwako katika jina la Yesu, kila mmoja Bwana atakwenda kujazwa nguvu, atakwenda kupokea uzima zaidi katika jina la Yesu. Nasi tunakiri ushindi na wala si madhaifu. Tunakiri ushindi na wala si madhaifu. Tunakiri kushinda na wala sio kushindwa katika jina la Yesu. Adui hana mamlaka tena juu yetu, bali ni wewe Yesu na Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu tufunike. Asante kwa ajili ya sadaka ambazo Bwana tunaenda kuzitoa mbele zako na madhabahuni hapa. Tunaomba uzipokee sadaka hizi Bwana, sadaka za shukrani kutoka katika sakafu za mioyo yetu. Hakika Mungu tunajua sadaka itapata kibali machoni pako. Ni sadaka ya shukrani baada ya maombi haya. Ni sadaka inayoambatana na maombi ambayo Bwana tumekuomba. Kama siku zile ambazo tumezaliwa, walitoa sadaka, walichinja, wakamwaga damu, walikula vyakula mbalimbali. Na sisi tunasema Bwana, sadaka yetu Mungu ikasimame katika jina Yesu, ikapate kuondoa vile ambavyo Bwana amevifanya katika jina la Yesu, tukapate uhalali katika maisha yetu, tukapate uhalali katika huduma, tukapate uhalali katika afya zetu, tukapate uhalali katika jina la Yesu kwa yale tunayafanya. Roho Mtakatifu tunasema asante, maana wewe ni Mungu wetu na ni Baba. Tunakutukuza kwa sababu ya kutuhudumia, na sasa Mungu tunakualika ukatufunike kwa damu yako sasa. Hakuna roho ya malipizo, hakuna roho zozote za shetani zitakazorudi kuleta malipizo ya aina yote kwa watoto wako hao Bwana, ndani ya familia zao pia, ndani ya nyumba zao pia, ndani ya kazi zao pia, ndani ya kila kitu wakifanyacho. Maadamu ni watoto wako Bwana ambao tumeomba na kusema na wewe Jehova, basi Mungu wa mbinguni ukaachilie nguvu juu ya watoto wako. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu amesikia na amepata fundisho lako jioni ya leo, na zaidi sana Mungu kwa maombi haya ambayo tumeyafanya. Pokea sifa na utukufu, maana Mungu ni wewe unastahili, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pokea baraka. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki, nikutakie siku njema, usiku mzuri, usiku wa utulivu. Karibu kwa kutoa sadaka yako wakati waimbaji wakitupelekea